Kwa hiyo haifai kupiga kelele kama vile wanavyofanya baadhi ya makhurafi, lakini ni sania al-khurafiyun min as-sufiyya wa ashabi turuq. Hili jambo huwezi kulipata kwa ahli sunna yoyote, wala sijawahi kuona madhahibi zozote katika hii dunia kwamba ikisomwa Qur'ani watu wakapiga makelele wakashangilia zaidi ya wenyewe ahlu tariqa, at-tariqa al-batila, sawa, njia potofu. Qur'ani ikisomwa la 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 la, tusema mabeberu hivi, sio gani wanamsomea yule anayesoma, yaani upumbavu upumbavu tu, upumbavu kweli kweli bwana. Qur'ani yasoma bwana, wao wapiga makelele bwana, tena fujo kabisa, tuseme labda ni mpira. Sasa hii ni shabihi bisanii al-kuffar, ndio wengine baadhi yao wana ndio waambia jamani, hii pia mbida hii, hii mbida hii haifai hii, kwa sababu wao hawajui kutofautisha baina ya bid'a na maasi. Maasi sasa yeye kufanya hii bid'a hii maasi, hawana misingi kwa ufupi yani. Hawafanyi wale vurugu vurugu na hivi na pengine akisema hivi shekhe wake akahalalisha, faa, hamna neno. Wengine wasema lakini sasa pale sasa kashanyamaza, kashaka kituo basi pige makelele. Sijui ametoa wapi haya. Madhhab batil, ha? Madhhab sufia batalatu wa jahalatu. Allahu almusta'an. Kwa hiyo jambo hilo halifai. Qur'an lazima inaposomwa watu waheshimu, isifanywe ihana Qur'an.